Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ya, bana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Mtanzania popote pale ulipo, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu sana, ikiwa ni siku nzuri, tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, kuchakata taarifa za kimichezo. Wewe bila shaka ubuheri wa afya huko ulipo na ukiwa unaendelea na pilika pilika za weekend, najua weekend yako iko vizuri kabisa, weekend yako ni njema kabisa, basi mambo ni bulbul. Bana, kwanza kabisa ni ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo hiyo kesho itakuwa ni michezo yote tena kuchezwa, kwa maana timu 16 zote zitashuka dimbani, kwa maana viwanja 8 vitawaka moto. Sasa stori kubwa ni Simba wao kucheza na Kagera Sugar, huku mashabiki wa Simba wao wakihimiza kwamba utakuwa ni mchezo wao wa mwisho, hawatakuwa na mchezo mwingine tena. Lakini pia ukipita kwenye peji ya Instagram ya semaji Ahmed Ally, semaji wa Simba, anasema wao Simba wamebakiwa na mchezo mmoja, lakini akisisitiza kwamba mashabiki wote wajitokeze katika uwanja wa KMC hiyo kesho, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa mwisho wa kuagana agana kwa upande wa mchezo wa nyumbani. Sasa wengi wamechukua taarifa ile ya Ahmed Ally wakaanza kutafsiri tofauti, lakini pia kauli za mashabiki wa Simba ambazo zinaendelea kuenea kweli kweli kwamba Simba hawatacheza mchezo wowote kutokana na namna ambavyo mambo yamekuwa tofauti, namna ambavyo tarehe ilipangwa tarehe 25 na nini, na wao pia wanaweka kama kisununu hivi, hawataki kucheza. Lakini hiyo ni mashabiki, ila viongozi wa Simba wao bado wanasema mechi ipo na mechi itachezwa bila tabu yoyote, ingawa moto ulikuwa unawaka ndani ya viongozi wa Simba pale na mambo kama hayo, lakini mwisho wa siku kinachofanyika ni kwamba mechi itachezwa. Yes, mechi itachezwa na huo utaratibu upo wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo wala watu wasio na pressure yoyote, lakini kwa siku ya kesho utakuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya mwisho kwa upande wa mechi zao za nyumbani. Yes, mambo hayo. Na cha kwanza kuzungumzia mchezo huo ni mchezo ambao Simba kwanza wanapaswa kushinda kwa idadi kubwa kabisa ya magoli, kwa sababu wanaposhinda kwa idadi kubwa ya magoli watapunguza gepu na mtani wake Young Africans ambao tayari anaongoza kwa idadi kubwa kabisa ya magoli. Na tunafahamu Yanga anacheza kesho na Dodoma Jiji, kwa hiyo Yanga anacheza pale New Amaan Complex. Kwa hiyo huwezi jua Yanga atashinda goli ngapi kule, ama anaweza akakaziwa, na kama Simba anaweza akamfunga Kagera Sugar goli nyingi, inaweza ikawa jambo zuri, kwa sababu kama unakumbuka Simba alicheza na Kagera Sugar kule Kaitaba, na Simba kaibuka na ushindi wa goli 5-3. Ladack Chasambi akipiga hat-trick ya assist, akipiga pasi tatu za magoli. Unakumbuka Elie Mpanzu Kibisawala aliwaka sana kwenye ile mechi. Kwa hiyo wanacheza na mnyama hiyo kesho. Cha kwanza Simba ambacho anapaswa kufanya kwanza ni kushinda idadi kubwa ya magoli, yani kuhakikisha wachezaji wanaacha uchoyo, kama itawezekana wamtengenezee mazingira Jean Charles Ahoua hiyo kesho aweze kufunga magoli mengi, apewe pasi za uhakika, pasi za magoli, lakini pia naye aache papara, kwa sababu ndio mechi ya mwisho kwa nyumbani na ndio mechi ya mwisho nyepesi kwake au kwa Simba, kwa sababu tayari Kagera Sugar of course ameshuka. Lakini leo nimesikiliza kauli ya goalkeeper Kagera Sugar, Ramadhan Chalamanda, anasema haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu wachezaji wao wanaamini kwamba wameshuka daraja, lakini wanataka kuonyesha uwezo wao ili wapate nafasi pia kwenye ligi ya kandanda ya Tanzania bara msimu ujao, kwa maana watakuwa wako sokoni. Kwa hiyo lazima watapambana sana kuhakikisha wanacheza mpira wao, lakini kwa namna ambavyo mimi nimewatazama Kagera Sugar, hata kama wangekuwa hawajashuka daraja, sio timu ambayo inaweza ikatishia Simba, kwa sababu kama unakumbuka katika uwanja wa Kaitaba pale waliruhusu goli 5 dhidi ya Mnyama. Imagine ilikuwa ni ugenini. Sasa wanacheza katika dimba la KMC mbele ya Simba ambaye ana hasira kali kweli kweli kwa sasa, nao na Simba anaweza akamshushia mvua ya magoli. Simba anaweza akashinda idadi kubwa magoli, lakini natamani kuona wachezaji wanamlinda na kumpatia nafasi kubwa sana Jean Charles Ahoua kwa namna yote ile afunge magoli ya kutosha ili aondoke na tuzo ya goalkeeper bora, kitu ambacho kwa upande wa Simba alifanya hivyo kabla hajaondoka Saido Ntibazonkiza ambaye yeye alipambana na Fiston Kalala Mayele, lakini baada ya hapo msimu jana, msimu uliopita alichukua Stephane Aziz Ki ambaye yeye alishindana na Faisal Salum Feitoto. Kwa upande wa Simba hakukwepo mshambuliaji au mchezaji yote ambaye aliondoka na tuzo hiyo ya mfungaji bora na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa Simba Lazima mazingira yafanyike ya kutosha kuhakikisha Jean Charles Ahoua anakuwa na namba bora. Kumbuka mpaka sasa Jean Charles Ahoua ana namba nzuri sana akiwa ameshafunga goli 16 na assist 9, amehusika kwenye goli 25, anafuatiwa na Pacome Zouzoua ambaye yeye mpaka sasa hivi ashahusika kwenye magoli 20 akiwa amefunga goli 11 na assist 9, tayari na goli 20 kwa sasa. Kwa hiyo lazima wampatie sana nafasi Jean Charles Ahoua aweze kufanya vizuri ili kuhakikisha anapata matokeo, kwa sababu kama kesho akifanikiwa kupiga goli 3 atakuwa na goli 19, kama akifanikiwa kufunga goli 4 atakuwa na goli 20, tayari atakuwa ameingia kwenye rekodi nyingine nzuri sana. Jean Charles Ahoua kwa namba tu ambazo zinambeba mpaka sasa anaweza akachukua tuzo 3 endapo akafanikiwa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Yaani mchezo wa kesho ndio mchezo ambao utaenda kudetermine kiwango cha wachezaji, lakini pia uwezo wa Jean Charles Ahoua ambaye sijajua kama kwenye akili yake ameweka hii, lakini naweza nikamwambia ili pia aweze kufuatilia kupitia channel hii na wengine ambao wanafuatilia kwa nyuma, ni kwamba Jean Charles Ahoua kesho akifanya vizuri ndio itaenda kutoa ishara kuelekea kwenye tuzo za wachezaji pale mara baada ya msimu kumalizika. Nasema hivyo kwa sababu gani? Anaweza akachukua tuzo hata tatu, kwa sababu anaweza akahusika kwenye kufunga magoli mengi na yeye ndo akachukua tuzo ya akachukua kiatu kile cha golden, kwa maana golden boot. Lakini pia akitoka hapo kwenye tuzo za viungo bora anaweza pia akachukua tuzo ya kiungo bora kutokana na numbers ambazo anazo kwa sasa. Lakini pia anaweza akapambana pia akaenda akachukua tuzo nyingine tena, kwa maana tuzo ya MVP, mchezaji bora wa msimu au mchezaji bora wa mwaka, ingawa kuna ushindani mkubwa sana kwa sasa. Faisal Salum ameshahusika kwenye goli 17, Prince Dube ameshahusika kwenye goli 17. Lakini pia ukiangalia kwa haraka haraka Faisal ndo ana assist nyingi, assist 13 mpaka sasa. Lakini pia ukiangalia Pacome Zouzoua tayari ana assist 9 na goli 11, naye pia amekuwa ana namba bora sana. Lakini Jean Charles Ahoua yeye ndo atakuwa amewafunika wenzake kwenye namba, kwa hiyo itawapa wakati mgumu sana pia watu wa kamati, waandaaji wa kamati za tuzo, kutokana na ubora ambao Jean Charles Ahoua ameonyesha, lakini pia na ameinvolve kwenye idadi kubwa magoli na amecheza dakika nyingi sana, work rate yake kubwa sana uwanjani. Kwa hiyo kama ni kitu kesho, wachezaji wa Simba wanapaswa kuacha ule binafsi, waache ule uchoyo. Kama umepata nafasi Elie Mpanzu, patie Jean Charles Ahoua, tengenezea Kibu Dennis, mwekee Jean Charles Ahoua nafasi nzuri, afunge zile nafasi suitable kabisa. Kama umepata nafasi pia ya kufunga, unaona kabisa hii Jean Charles Ahoua katika eneo nzuri, mpe afunge, atengeneze rekodi. Kumbuka msimu uliopita Simba kwenye kinyang'anyiro cha tuzo walipoteza na hawakupata tuzo, unafahamu walipitia changamoto nyingi sana kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Ubora wao ulikuwa kwa chini sana na walishika nafasi ya tatu pia kwenye msimamo. Lakini msimu huu unaona Simba anaweza akaingiza wachezaji wengi sana kwenye tuzo, kwenye hizo categories tofauti kabisa na misimu iliyopita. Simba anaweza akapata kwa upande wa goalkeeper, Simba anaweza akapambana pia kwa upande wa beki, ingawa Brother Kiamza unaweza ukafanya comparison na Dickson Job ukaangalia nani anastahili kuwa beki bora hapo na mambo kama hayo. Hata kama itachukuliwa na Dickson Job, lakini utaona kwa Simba pia wameweza kuingiza wachezaji wengi sana. Sasa kwenye mechi itakuwaje? Ni mechi nzuri sana. Kwanza Simba hapaswi kuwa na pressure kwenye mechi. Nimesikia kocha Matola anasema atafanya mabadiliko, wachezaji wengi wataingia ambao hawakupata nafasi ya kucheza mechi iliyopita, lakini pia hatatumia sana wachezaji wake ambao anaenda kuwatumia kwenye dabi ya Kariakoo kwa sababu hatataka waumie pia, watatumika dakika chache chache sana ili kuhakikisha tu wanapasha misuli joto ili kuhakikisha kwamba wanaenda kugain momentum, kupata rhythm na mambo kama hayo, lakini hawatatumika asilimia 100 wachezaji ambao wanaenda kuwa regular kwenye kikosi ya timu yao ya Simba dhidi ya Young Africans, mechi ikiwa kufanyika tarehe 25. Kwa hiyo kuna hatihati hapo, wachezaji wengi wa Simba wakapata nafasi, kina Balua, kina Ladack Chasambi wakaanza kuonekana kwenye mechi, kina Awesu Awesu wakaanza kuonekana kwenye mechi, kina Ngoma kuonekana kwenye mechi iliyopita, anaweza akapewa nafasi walau kwa uchache. Lakini pia inawezekana tukamwona Valentino Ouma, tukamwona Duchu upande wa kulia. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo tunaweza tukaona, ingawa wanaweza wakaanza na first 11 kama kawaida ya Camara, Kapombe, Shomari, lakini pia Zimbwe mabeki wa kati, anaweza kaanza Chamou Karaboue na Hamza au Chamou Karaboue na Malone pale juu. Kagoma anaweza akacheza na Ngoma, kulia akacheza Mpanzu na Kibu, pale kati akacheza Jean Charles Ahoua, juu akacheza Ateba ama Mukwala. Lakini baadaye kocha lazima atalazimika kufanya mabadiliko ili kupumzisha wachezaji wake wasipate kuumia, kwa sababu wana mechi nzito sana siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 25. Kwa hiyo hawatataka kuumiza wachezaji wao kwa ajili ya mechi hii ambayo tayari watakuwa wameshinda idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo Naamini ya kesho mambo ya muhimu ya kufanyika, kwanza ni Jean Charles Ahoua afunge magoli ya kutosha, lakini kingine au ahusike pia kwenye kuassist, lakini kingine Musa Pinpin Camara anapaswa kulindwa sana. Simba naamini watashinda magoli mengi dhidi ya Kagera, no doubt, lakini namna ya kumlinda Musa Pinpin Camara asiruhusu goli ili keep clean sheet kwenye mchezo huo wa kesho, kwa sababu anapo keep clean sheet katika mchezo wa kesho, there is no way Djigui Diarra aweze kwenda kuchukua, kwa sababu tayari atakuwa na clean sheet 19 na itakuwa tayari imemuongezea, imempa kitu, kwa maana hata mechi ya dhidi ya Yanga wakicheza, naamini hata kama ataruhusu goli wakitoka jiji, wakitoka kufungana, bado atakuwa anaongoza kwa clean sheet zaidi, kwa maana atakuwa anaongoza kwa clean sheet moja juu. Kwa hiyo naona ataenda kuchukua tuzo pia goalkeeper bora kama ambavyo Djigui Diarra amechukua tuzo mbili za huko kwao Guinea. Alikuwa anashindania categories mbili, na hiyo jana Musa Pinpin Camara amenyakua tuzo mbili kwa maana goalkeeper bora wa Afrika Magharibi, lakini pia akichukua tuzo ya goalkeeper bora kabisa wa msimu kwa taifa la Guinea. Kwa hiyo kuna hiyo tuzo iliyokuwa imeandaliwa na amewaburuza watu huko, amechukua tuzo. Kwa hiyo anaweza akaendelea kuzibeba sana tuzo msimu huu kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo nachoamini mimi ni kwamba lazima mnyama apambane kweli kweli kuhakikisha anatengeneza wastani mzuri wa kufunga idadi kubwa ya magoli, lakini pia kila mchezaji atengeneze takwimu zake kwenye mchezo wa kesho wa Kagera Sugar, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa mwisho katika ligi kuu kwa upande wa mechi za Simba za nyumbani. So mashabiki wameambiwa wavae jezi zao nyekundu ili kuhakikisha wanahanikiza sana katika ule mchezo, lakini kingine kikubwa tu ni kwamba lazima wachezaji